Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni matumaini yangu umzima wa afya, unaifuatilia vyema chaneli yetu. Kama umesha subscribe na kupa big up sana kwa kuendelea kutufuatilia, kwani hapa utazipata taarifa zote muhimu za kimichezo kuelekea katika michezo ya mwisho ya kufunga msimu, lakini pia katika tetesi za usajili. Bwana, siku ya leo NBC Premier League inaenda kutamatika, ambapo mechi zote zilizosalia zitapigwa ndani ya muda mmoja. Itakapofika saa 10 za jioni, timu zote zitakuwa uwanjani kucheza michezo ya mwisho ya kufunga msimu. Bwana, klabu ya soka Yanga watashuka dimbani wao kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10. Bana, hapa nimekusogezea uchambuzi mdogo, lakini pia nimekusogezea kikosi kamili ambacho kitashuka dimbani kumenyana dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga Sports Club wanakuambia wao ni ushindi tu, ambapo tumeweza kuona Yanga Sports Club yupo kileleni kwa takribani pointi 76, huku Simba Sports Club wao wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 75. Tofauti ya msimamo ni alama moja tu kati ya aliyekuwa kileleni na nafasi ya pili. Bana, hiki hapa ni kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kitaanza siku ya leo katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Bana, golini amesimama Djigui Diarra, golikipa ambaye amekuwa na performance bora kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia katika safu ya mabeki kuna Israel Patrick Mwenda, Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Chadrack Boka. Hiyo ni safu ya ulinzi ya klabu ya soka Yanga na imekuwa ya moto kweli kweli. Kocha ameweza kuiunda na ikakubali katika mipango sahihi ambayo ameitaka iwe. Katika safu ya kiungo kuna Mudathir Yahya pamoja na Clatous Chota Chama, lakini pia bila kumsahau Khalid Aucho amekuwa akiongeza nguvu zaidi katika swala zima la kuhakikisha anakata umeme. Lakini pia katika safu ya ushambuliaji kuna Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kuna Clement Mzize ambaye leo amesimama kama mshambuliaji ambaye ataongoza katika safu ya ushambuliaji na sio kutokea pembeni, atakuwa anazunguka katika eneo lile la D pale katika boksi la goalkeeper kwa upande wa Dodoma Jiji. Bana, ni performance bora kabisa ambayo anaendelea kuionyesha klabu ya soka ya Yanga, na hii utaona ni jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Yanga wanautaka ubingwa wa NBC Premier League kwa mara nyingine tena.